Kuna watu wengine wanapitia mapito. Sikiliza my dear, nikwambie. Kuna wakati unapitia mapito magumu, hata wakati unajifikiria kwamba hivi na hili jambo linawezekanaje. Kuna wakati unapitia vipindi vizito, unajiuliza utavuka, lakini Bwana anasema hatuwezi kuogopa mabaya yoyote. Hata mimi wakati nilipitia mapito, kuna wakati nilipitia kipindi kigumu, rafiki yangu, nilipitia wakati mgumu sana, nikajiuliza, na hapa kweli nitavuka. Wakati wa magonjwa alinisonga, lakini nikakumbuka neno la Mungu linasema katika Zaburi 30 23 mstari wa 4 inazungumza, japopita katika bonde la mauti sitaogopa mabaya. Sikiliza, unapopitia magumu wakati mwingine Bwana anaruhusu ili akutengeneza mlango mwingine. Kuna wakati unapitia mapito kwa lengo la kuvuka kwa daraja jingine. Mapito ni magumu, lakini hatuwezi kuyaogopa. Wakati wote vita tutapambana nazo, tutakutana na mazito, tutapitia vita ya huko, tutang'ang'ana, lakini mpaka tusogee katika mpango wa Mungu uliokusudia, ni lazima utimie. Hauwezi ukatembea pasipo kupita kwenye magumu, lakini ni muhimu tuyapitie. Watakatifu wa Mungu, ili uweze kuvuka ni lazima upitie kipimo hicho. Ili uweze kuvuka ni lazima upitie jaribu. Ili uweze kuvuka lazima upite kwenye kipimo. Ujifikirie unapita sehemu, unamezwa na magumu, unamezwa, unaona huwezi ukasonga mbele, mpaka unasema na hapa hivi ni kweli nitavuka. Lakini kwa kuwa Bwana anasema hautaogopa, maana gongo lake na fimbo yake, yeye ndiye atakulinda, yuko pamoja na wewe, hawezi kukuacha hata kamwe. Maana jaribu lililopo analiona, anasema halikuwapata linalopita isipokuwa lililo la kawaida. Na hata hivyo anasema atatengeneza mlango wa kutokea. Tarajia mwezi wa 11, baraka za Bwana. Mungu akuvushe kama alivyonivusha katika majaribu. Mungu akuvushe kama alivyonivusha kwenye mapito. Mungu akuvushe kwa nyakati ulizomo. Pamoja na yote, songa mbele. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na akuvushe viwango vya juu. Mungu wa neema na baraka asimame. Amen.